Asalamu alaikum, dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena nimepata nafasi na leo nitaenda kuzungumzia kuhusu somo la kuleta vurugu ama kufanya watu wa wazungu wanasema conflict, kuleta conflict katika mahusiano, katika ama baadhi ya watu wawili. Na leo nitaenda kuongelelea kuhusu kutumia majini ambao wanaitwa majini wa ghadhabu. Sasa hawa pia kazi yao ni ya kuleta ghadhabu. Katika video yangu ya mwisho niliongelea kuhusu wale malaika wa ghadhabu, ambapo pia nilisema unaweza kutumia malaika wa ghadhabu kufanya mambo ambayo si mema hivyo, kwa sababu watu wengi wanajua malaika kazi yao inakuwa tu wanaleta mambo mema, lakini pia kuna malaika ambao tunaita malaika wa ghadhabu ambao unaweza kutumia sana kuletea watu madhara. Kwa mfano kama kufanya mtu awe mgonjwa, kufanya watu wapigane, kuhamisha mtu katika sehemu. Sasa kwa siku ya leo nitaenda kuzungumzia kuhusu wa majini ambao ni wa kuleta ghadhabu. Na yule ambaye nitamzungumzia kwa siku ya leo anaitwa wako wanne. So kuna yule kiongozi wao mkubwa ambao anaitwa Ekoziel, alafu kuna majini chini yake wadogo ambao tunawaita demon servants ambao watakuwa wakifanya kazi pamoja na yeye ambao wanaitwa Lafayel, alafu kuna huyu mwingine anaitwa Thanaleyel, alafu kuna huyu mwingine anaitwa Zazeyel. Sasa kazi ya hawa ni kuleta kwa mfano kama mtu yuko katika mahusiano, sasa kazi yao hawa wanakuwa wanaleta, kutakuwa kuna mafarakano kati ya hawa watu, na sana sana inakuwa ni emotional, inaleta emotional damage. Maanake hii itaenda maybe kumaliza, maybe kama watu walikuwa na mahusiano ya mapenzi itaenda kumalizika, ama kama watu walikuwa na mahusiano ya mapenzi inaweza enda ikaisha, ama kama ilikuwa ni mahusiano maybe katika familia watu wakaenda wakagombana wakakosana. Sasa kazi yao hawa ni kuleta vurugu. Kwa kizungu tunasema create conflict. Sasa nitaenda kusema vitu vinavyohitajika katika zoezi hili. Kitu ya kwanza unahitajika kuwa na mshumaa mweusi, kama hapa nimeweka mshumaa mweusi. Alafu utatakiwa kuwa na karatasi ndogo kama hii hapa, iwe katika mfano wa duara hivi. Hiyo karatasi utaenda kuandika majina ya wale wahusika. Kwa mfano hapa nimeandika kuna huyu Josephine Ali na kuna Charles Alim. Sasa hawa kwa leo ndo watakuwa ni wahusika wangu. Kwa hivyo nimeandika majina ya hawa wahusika hapa. Alafu sasa unatakiwa hii karatasi utaiweka kama imeangalia chini, yani upande ule wa majina, alafu mshumaa wako utakuwa uko juu yake. Alafu kitu kingine ambacho unachohitajika ni hii wanaita sigil. Sasa hii sigil ya hawa demon ndio hii hapa, ambapo sigil yake iko hapa, na hii sigil imeonyesha sigil ya kila yule demon ambao utaenda kumtumia katika ino shughuli. Sasa hapo kuna huyu anaitwa Ekozieli, pia nilivyowataja chini yake hivyo, chini yake hivyo. Sasa ukishakuwa na karatasi yako kama iko hivi, alafu kuna mshumaa wako mweusi hivi na majina yako umeandika vizuri kwenye hii karatasi yangu ndogo nimeonyesha hapa hivi. Alafu utaiweka kama imeangalia chini hivi, alafu utaweka mshumaa wako, utakuwa unawaka. Utakuwa mshumaa wako unawaka juu ya hiyo karatasi yako. Alafu kitu unachotakiwa kufanya, utazima taa zako zote, ubaki tu na huu mshumaa mweusi ambao utakuwa unawaka. Alafu utakuwa sasa katika ino utakuwa unaitumia ino sijili yako ambayo iko hapa. Sasa utakuwa unaangalia kutoka juu, sijili ya juu, ukiangalia, yani unaiscan kuanzia juu, unachukua time yako unaiscan pole pole, ukienda chini, ukirudi chini, tuna scan kutoka juu hapa, tukienda chini, tukirudi chini, tukirudi chini mpaka huku chini. Alafu tutakuwa tuna scan na huku tukiangalia ule mshumaa wetu mweusi. Sasa tukishamaliza hayo, tunatakikana kuna maneno ambayo unafaa kuyaongelelea. Sasa haya maneno Wakati utakuwa ushamaliza kuscan ino sigil yako, kwa mfano kuanzia hapa juu una scan hapo hivi ndio tunaanza zoezi. Unawasha karatasi yako ile ya majina umeandika vizuri, umeweka mshumaa wako mweusi unawaka, lakini hapo pia tayari umejitayarisha kwenye, yaani uko na sehemu yako ambayo umejitayarisha tulivu, alafu umezima taa zote, umebaki na mshumaa mweusi na ukiwaka. Alafu sasa ukishaangalia ukishamaliza kuangalia hapa ya majina kuanzia juu mpaka chini, ukienda chini, ukienda chini, utatakiwa kusema sasa ya majina ya hawa demons, ambapo utaanza na huyu wa juu. Huyu wa juu wanaitwa, huyu kiongozi wao tunamuita Wandering Demon. Ngoja nitawaonyesha vizuri. Sasa huyu hapa kuna huyu Wandering Demon. Sasa utakuwa ukishamaliza kuangalia hapa juu sigili nimeelezea juu mpaka chini, utaanza kutaja majina ya hawa demon. Huyu Wandering Demon utamuita huyu anaitwa Ekoziel, unamtaja mara tatu. Kila demon unamtaja mara tatu. Kwa hivyo unataja Ekoziel, Ekoziel mara tatu, alafu unakuja unamtaja huyu mwingine anaitwa Lafayel. Kuna majina yao yameandikwa vile unavyotakiwa kuyatamka. Sasa kuna Lafayel, kuna huyu mwingine anaitwa Tanaleyel, alafu kuna Zazeyel. Sasa ukishamaliza kusema hayo majina, alafu utakuja sasa kusema haya maneno. Kuna maneno ambayo unatakiwa uyaseme, ambapo ni haya hapa, ambapo yanasomwa. Kwa mfano hii inasomwa by the power of IAO. Hivyo ndio inavyokuja. Kwanza nirudishe kidogo tuweze kuona vizuri. Sasa ndio hii hapa. Tunaanza hapa, inasema by the power of IRO I call on you. Unataja majina ya hao our demon, ambapo ni huyo mmoja juu anaitwa Ekoziel, kuna huyu anaitwa Lafayel, kuna Tanaleyel, kuna Zazeyel. Haya majina unayataja mara tatu mara tatu. Alafu unasoma vile inaendelea. Alafu hapo umeambiwa ukishamaliza kuyataja hapo, unaona by the power of IRO I call on you, Ekoziel, Lafayel, Tanaliel, on Zazeyel, to bring, alafu nasema to bring fierce conflict between, alafu hapo kwa between hapo kuna dash, unahitaji ile majina yale wahusika. Kwa mfano wangu nilisema ataitwa between Josephine and Charles, hivyo. Alafu ukishamaliza kuyataja tena, tutarudi kwa hii sigil, tutajisoma kuanzia juu tukienda chini, tukishuka chini, tukishuka chini. Wakati huo huo unatakiwa uwe umeshika hii karatasi yako ambayo ulikuwa umeandika majina yako, majina ya wale muhusika, umeyashika kwenye mkono wako, wa kushoto. Utakuwa umeshika kwenye mkono wako wa kushoto ya hii karatasi, majina yakiwa yameangalia chini. Wakati utakuwa ukisoma hii sigil kuanzia juu mpaka chini, tushataja majina ya hawa demons yote. Alafu tushasema ile maneno ambayo yanatakiwa kusema, haya by the power of IRO, unayasema vizuri. Ukishamaliza sasa utakuwa umeshika karatasi yako, na wakati utapokuwa umeshika karatasi inatakiwa yani ile hasira vile umedhamiria wale watu pengine wamekukosea hivi, utaweka ile hasira yako kwenye karatasi na ufili ile hasira yako. Alafu baada ya hapo unatakiwa sasa uchukue ino karatasi alafu uichome. Na wakati karatasi inachomeka mpaka mwisho ikimalizika, alafu sasa tutamalizia zoezi letu hapa tena kwa kunanio, kwa kupitia hii sigili yetu kuanzia juu tena kenda chini mpaka chini mpaka chini mpaka chini. Na wakati huo huo utakuwa unaangalia ile karatasi ikichomeka mpaka iende imalizike kabisa. Alafu ikimalizika sasa hapo tunatakiwa sasa utasema jina la huyu ambao ni Wandering Demon. Huyu anaitwa huyu Ekoziel huyu. Utasema jina lake mara tatu. Alafu pia utampatia asante. Alafu hapo tutakuwa tumemaliza zoezi letu. Alafu hapo sasa unatakiwa sasa utachukua mshumaa wako alafu utaweza kuuzima. Sasa kwa wale ambao watakuwa hawajaelewa, nitaomba utaweza kuniuliza maswali kwenye comment. Najua hili somo ni zito zito kidogo. Kwa hivyo nitakuwa niko tayari kwa maswali. Na wale ambao watakuwa wameelewa pia itakuwa pia ni vizuri.
Na kwa leo nafikiri nitaachia hapa somo langu, na natarajia mtalisikiza vizuri na pia mtapendezewa. Na wale ambao pia watafanya hili zoezi na watakuwa na mirejesho, nitafurahia sana mkiweka mirejesho yenu katika comment side yangu. Sasa kwa leo nasema shukran, asanteni.